Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mshangilie Bwana namna hii kwa kukupa kibali cha kuwepo nyumbani mwake asubuhi ya leo. Haleluya. Amen. Nimshukuru Mungu wa mbinguni kipekee kwa kuniridhia kusimama mbele ya madhabahu yake takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Wako wengi, wanawake, wanaume wote, lakini Bwana amenipa kibali, sina budi kumshukuru. Nimshukuru mchungaji kwa kuridhia, baraza la wazee, uongozi wa WWK na kanisa kwa ujumla. Nawe uliyeshiriki leo, mshirika wa Sabasaba, Mungu akubariki kwa kuacha ratiba yako na kuja kulisikiliza neno nyumbani mwa Bwana asubuhi ya leo. Hebu mshike mkono jirani yako uliyekaa naye, mwambie Mungu akubariki. Mtakie baraka hizo kwa sababu Bwana amembarikia. Amina. Hata sasa nataka nisikie kwa wanaume tu. Hata sasa Bwana ametusaidia. Kina mama, hata sasa Bwana amesaidia. Vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya. Yes. Haleluya. Nikukaribishe tena kwa ajili ya kuyasikia maneno ya Mungu kwa pamoja. Amekwisha kuomba kiongozi wangu, basi tutakwenda kusikiliza ujumbe wa leo, lakini hebu enenda pamoja nami hatua kwa hatua, sitakuchelewesha, lakini naamini utapata kitu, hutatoka kama ulivyoingia asubuhi ya leo. Lazima kuna kitu ambacho Bwana amekiandaa, kwa sababu nimemsihi Roho Mtakatifu kwamba hebu nipe kitu kwa ajili ya wale watu. Kweli tumesoma ujumbe huu, habari za Samueli zinafahamika, Biblia inafahamika, watu wanasoma, lakini Bwana amekusudia nini asubuhi ya leo? Hilo ni jukumu lako. Utayari wako ndio utakao kubadilisha, kukutoa hatua moja kwenda nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama utakuja bado una mawazo ya kufikiria hiki na kile, hapana. Hebu tutarajie kupata kitu kutoka kwa Bwana. Tunapoangalia kwa habari ya utangulizi wa Samueli, hata ibada ya kwanza asubuhi waliokuwepo tumesikiliza ujumbe huo huo, na kwamba bado tunaendelea kutiwa moyo kwamba hata sasa Bwana ametusaidia. Fungua pamoja nami Biblia yako, Samueli wa kwanza sura ya 7 mstari wa 12. Naamini wote tumefika, nitasoma. Ndipo Samueli akatwaa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina lake Ebenezeri, akisema, hata sasa Bwana ametusaidia. Habari nzima. Pamoja na hapo hapo katika kitabu cha Samueli wanaongelea kwa habari ya sanduku la agano ambalo lilikuwa limeondolewa pale. Wana wa Israeli walipokuwa wanakwenda vitani wakawa wamepigwa kwa sababu ile sanduku la agano lilikuwa limeondoshwa. Lakini baada ya kuwa limerejeshwa, Samueli ndipo akawaambia wana wa Israeli tufanye nini? Tusonge mbele. Na wakamwambia Samueli, endelea kutuombea. Jamani, amina. Sanduku la agano liliporejeshwa, ushindi ulipatikana kwa wana wa Israeli. Amina. Ndipo wakasema hata sasa Bwana ametusaidia, kwa sababu kabla ya hapo walikuwa wanapigwa, sanduku halikuwepo, lakini liliporejeshwa ushindi ulikuwepo. Jamani, amina. Hao nao wakamwona Bwana na kusema hata sasa Bwana ni Ebeneza. Kwa hiyo Wafilisti wakawa wameshindwa na Waisraeli wakawa wameshinda. Wataacha kusema ni Ebeneza. Jamani, amina. Pamoja na hayo, Samueli pia alimlilia Bwana kwa ajili ya Israeli baada ya kutoa ile sadaka ya kuteketezwa. Katika kuomboleza ili kwamba ile sanduku lirudi waweze kushinda katika vita, alimlilia Bwana. Katika maombolezo yale Bwana alimsikia na Israeli wakashinda. Haleluya. Vivyo hivyo asubuhi ya leo ninaamini kabisa kwamba kila mmoja unalo jambo la kusema hata sasa Bwana ni Ebeneza. Amen. Hata sasa Bwana ni Ebeneza. Huu ni mwaka 2019. Tunaona kabisa ya kwamba umevushwa katika mambo mengi. Tukitaka tuanze kutoa shuhuda hapa na kushuhudia, kila mmoja analo neno. Haijalishi labda ilikuwa katika biashara, Bwana amekuinua. Wale ambao walikuwa hawajaoa, tumeona sadaka ya shukrani leo, Bwana ni Ebeneza kwake. Wewe ambaye umekuwepo mahali hapo, bado Bwana ni Ebeneza kwako. Wana wa Israeli walivushwa katika bahari ya Shamu, bado wakamuona Bwana kama ni Ebeneza. Hata asubuhi ya leo yuko Ebeneza katika maisha yako. Sema amina. Haleluya. Ni Kwa vipi? Ni kwa jinsi ambavyo umejiandaa tayari kwa ajili ya kuona uebeneza wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua tunaweza sisi wamama tunapika, tunaandaa chakula kizuri, kitamu, lakini kama usipoandaa kwa, yani usipofanya maandalizi mazuri, hakitakuwa kizuri. Lakini maandalizi yale ukiyafanya kwa vizuri, hata unapotenga chakula mezani unajisikia yes, leo nimefanya vizuri. Jamani, amina. Pamoja na hayo, hebu tujifunze katika ujumbe wa siku ya leo. Angalia mambo kama matatu hivi, mawili au matatu. Hebu tuangalie kwamba shukrani kwa Mungu wetu inakuwaje. Tutaongelea kwa habari ya shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Shukrani. Unapotendewa jambo lazima ushukuru. Baada ya hayo maombi yote, Samueli alirudi akaenda kutoa sadaka ya ndama wa kuteketeza. Amina. Hana alipopata mtoto alifanya nini? Alimrudisha madhabahuni kwa Bwana, si ndivyo eh? Vivyo hivyo wale wenye ukoma 10 walipoponywa walirudi wangapi jamani? Mmoja. Wale kenda wakaondoka, lakini bado Bwana aliliangalia akasema wale kenda wako wapi? Si ndivyo eh? Kumbe ipo haja ya kutoa shukurani. Sasa sisemi lazima utoe shukurani. Haya yote hebu nenda uwe unajitathmini mwanzo mpaka mwisho, utajiona uko katika gani na unapaswa kufanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Shukurani ni kitu kizuri sana. Shukurani ni kitu muhimu sana. Hebu tusiimbe tu Ebeneza, Ebeneza, Bwana umetusaidia. Toa shukurani. Kwa nini? Usije ukasema pia mimi Bwana hajanisaidia. Nilichoomba, nilifanya biashara nimefeli, nilisoma nimefeli, nimeomba mke na nimekosa, nimeomba mtoto nimekosa. Hapana, usikate tamaa, bado Bwana ni Ebeneza. Amina. Hakuna kukata tamaa, songa mbele, simama na Bwana. Bado ahadi ya Bwana haijawahi kutengeka hata kutanguka hata siku moja. Kwa nini ninasema hivyo? Unaporudi kumshukuru Bwana, Bwana anapendezwa na shukrani, mioyo yenye shukrani. Mshukuru. Hebu angalia, piga mahesabu kwamba mwaka jana tumepita mpaka sasa, umekuwepo we mzima na afya yako, uko ndani ya madhabahu ya Bwana. Kwa nini usimshukuru Mungu? Au utasubiria mpaka umenunua gari kubwa, umejenga nyumba kubwa, umefanya nini? Hapana, uzima na afya njema uliopewa inatosha kumwambia Yesu asante. Haleluya! Bado Bwana ni Ebeneza. Saa hizi dunia yote inarindima, kila ukifika mahali watu wanauliza Ruge Ruge, si ndivyo eh? Hayupo. Ni mtu ambaye ungetamani kwa ule umati wingi wa watu kwamba huyu mtu ni wa muhimu, angekuwepo. Yuko wapi? Hiyo ni kazi ya Mungu. Hayo yote ni njia ambazo Bwana ameziandaa za mwanadamu tunapita. Lakini katika hayo, je, unamshukuru Mungu kwa kile kidogo? Kwa kabila letu wanasema usiposhukuru hata kwa kile kidogo, hata ukipewa kikubwa hutashukuru. Jamani, amina. Tuwe na mioyo ya shukurani. Hebu jifunza kuwa na moyo wa shukurani. Utafurahia unapompelekea mtoto zawadi, unampa, halafu hakwambii asante. Kesho utaleta tena. Jamani, kesho utaleta tena. Inapendeza. Mr. Chua, karibu. Nataka nimzawadie Mr. Chua zawadi. Jamani, hata kama nilikuwa sitaki kumpa, nitampa tu. Si ndivyo eh? Lakini sasa Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na moyo wa shukurani. Usiposhukuru hutaongezewa. Shukuru kwa kile kidogo, Bwana akuongeze tena. Bwana Yesu asifiwe. Unaletewa zawadi, sema asante. Wamama siku hizi wamejifunza, tunajifunza vitu vingi, tunawapenda waume zetu, familia zetu. Unapewa zawadi hata kama ni ndogo, shukuru. Unapoamka asubuhi umeshukuru, umemshukuru Mungu, asante umeniamsha. Au umeamka tu kwa sababu ni kawaida, nimelala kutamka, ratiba zangu zinasoma, leo nitafanya 1 2 3, unaona ni kawaida, unaamka, asante Bwana Yesu, unaondoka. Una muda wa kumshukuru Mungu? Hebu jihoji, halafu tafakari kwamba ni mara ngapi umekuwa unamshukuru huyu Mungu kwa mambo aliyokutendea. Hebu jitathmini, afya njema tu inatosha kumwambia Yesu asante. Maisha ulionayo inatosha kumwambia Yesu asante. Kila ulicho nacho kinafaa kumwambia Yesu asante. Na kila unapopita, hebu tujenge mioyo ya shukurani mbele za Mungu. Tunapoimba Bwana ni Ebeneza, awe Ebeneza kweli katika kumshukuru. Haleluya! Ili yale aliyotenda atatenda na zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Hana alikuwa na shukurani, lakini vile asubuhi ya leo, hebu nikutie moyo.
Ujumbe wa leo lazima bado ujisikie kutiwa moyo na kuinuliwa. Unaposikia ushuhuda wa mtu mmoja na mwingine anapozungumzia ya kwamba Bwana amenishindia katika hili, Bwana amenisaidia katika lile. Mama yangu Mama Msugu alikuwa anashuhudia asubuhi kwamba alitoa ushuhuda ambavyo Bwana alimtokelezea katika jambo fulani na akafika mahali akasema hakika Bwana ni Ebeneza. Tumeona maharusi wanasema bado Bwana ni Ebeneza. Waliobarikiwa baraka ya mtoto bado Bwana ni Ebeneza. Wewe ambaye una pumzi unapumua, hutaacha kusema Bwana ni Ebeneza? Haleluya! Bado Bwana ni Ebeneza kwako. Hebu jitie nguvu, jipe moyo. Hao waliofanikiwa ni kina nani? Kwa nini wewe usifanikiwe? Kwa nini wewe usisonge mbele? Kwa nini usipige hatua? Kuna shida gani? Yesu ni yule yule, diliki jana, leo na hata milele. Kinachofanyika, tunabadilika sisi. Mioyo yetu, fikra zetu, dhamira zetu zinatubadilisha. Tunatoka kwenye mstari. Walio madereva mtanisaidia. Unapokuwa unaendesha gari barabarani, kuna mistari imechorwa. Sio kwamba kuna matrafiki kila mahali, lakini ile mistari huwa ni alama tosha za kumwelekeza dereva. Mara nyingi kuna mstari uliochorwa katikati, na wakati huo huo kuna gari zinazoenda hivi, kuna gari zinazorudi huku. Ikiwa ni usiku, zinazokwenda utaona taa nyekundu tu, zinazokufesi utaona taa nyeupe. Kwa nini? Sasa endapo mwenye taa nyekundu atahamia huku, kitakachotokea nini? Ni ajali. Lakini wakati huo huo, endapo mtu atapita kwenye saiti yake, hakuna kugongana. Ni kwa nini ninasema hivyo? Utakapokuwa wewe umesimama kwenye nafasi yako, kwenye mstari wako, zile baraka za Bwana lazima zikukute. Sasa mimi ninapita, ninashuka, ninataka njia hii nitokeleze pale nje mlangoni, lakini wakati huo huo baraka zangu zinakuja katika njia hii, halafu mimi napita njia ya pili kule. Njia ndivyo kule bado njia ipo inaonekana. Tutaingia huku, mwingine atapita kule, mwingine atapita kule, lakini bado tunatakiwa kusimama na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Simama na Bwana ili uweze kuona huo Ebeneza wa Bwana, ili kwamba uweze kutiwa moyo. Utainukaje? Utasogeaje? Kama nyumbani mwa Bwana unapoona kama kituo cha polisi, kama huduma unaziona kama mzigo, kama kile unachotakiwa ukifanya unaona hakikufai, yani huna thamani. Hebu tujenge mazingira ya kubadilika. Tamani kubarikiwa na kubadilika kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, kama ambavyo Bwana amekuvusha 2018 ukaja 2019, WWK 2018 ukafikia mwaka huu tena. Mungu huyo huyo hajabadilika. Kwa kinachotokea ni sisi tunaojibadilisha. Hivi ni kusihi mtu wa Mungu kwamba hebu tusimame katika nafasi zetu kwa mwaka huu, tudhamirie ili kwamba Bwana aweze kutenda mambo makubwa na ya ajabu katika maisha yetu pamoja na kanisa lake. Mpe Bwana makofi ya utukufu na shangwe. Haleluya! Tunaona kabisa kwamba Bwana aliwasaidia wana wa Israeli wakati wanavuka katika ile bahari ya Shamu. Musa alinyosha fimbo, watu wakavuka, wakasema Bwana ni Ebeneza. Ipo mifano mingi. Danieli alipotoka katika tundu la simba, Bwana alimshindia. Shadrach, Meshach na Abednego katika tanuru la moto, Bwana aliwasaidia. Hiyo yote ni mifano. Tuliambiwa tutatenda makuu hata yale ambayo hayajatendeka, mengine na zaidi ya hayo. Jamani, amina. Ahadi zote, ili neno halijabadilika na halijipingi. Hivyo tuangalie tunavyokaa, tunavyokwenda. Tumepewa jukumu la kuifanya kazi ya Mungu, lakini tunaifanya kwa jinsi gani? Tunahitaji kutiwa moyo. Wewe ambaye unaona kwamba mimi sijafanikiwa, bado Bwana yupo pamoja nawe, bado Bwana ni Ebeneza kwako. Haijalishi ni malengo gani uliyoyaweka, lakini kama unakwenda mambo yako unafanya tu, bora kumekucha, bora liende, hutofanikiwa. Weka mipango yako. Peacemaker wanaimbaga Mungu awabariki. Weka mipango yako mbele za nani? Mbele za Mungu atakusaidia. Yote unayoyapanga, hebu mshirikishe Bwana. Ushindi wako utakuja nawe utainuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hana alimlilia Bwana akapatiwa Samueli. Sijui Samueli wako unayemhitaji ni nani, ila bado Mungu wangu ni mwaminifu, atakupatia. Haleluya. Haijalishi unaomba, una miaka mingapi, hujapata mtoto, bado Bwana ni Ebeneza. Pamoja na hapo, katika wana wa Israeli wakati wanapambana katika vita, Bwana aliwatokea. Vita yako ni vita gani? Mazingira ulionayo ni mazingira gani? Ni jambo gani ambalo unapambana nalo? Naamini kila mmoja akiambiwa ashuhudie, lipo jambo, ipo sehemu ambapo umepita, umebana, ukaona kweli, ukavuka, ukasema hata sasa Bwana amenisaidia.
Sawa, amekusaidia. Halafu Bwana Yesu atusaidie sana katika furaha ya leo, katika kauli mbiu yetu ya leo ya kwamba Bwana ametusaidia, tutaangalia ni nini kifanyike. Lakini pamoja na kutiwa moyo huko, tunapoangalia siku ya leo ni kwamba wengine wamevuka katika mambo mengi kama nilivyosema, wengine walikuwa wagonjwa, Bwana amewatetea, wengine katika maisha mbalimbali. Yamkini pia umekuwa umekataliwa na watu, umekataliwa na familia yako, umekataliwa kazini, yaani kile unachokigusa kinakuwa ni kibaya, bado Bwana ni Ebeneza kwako. Aliyewasaidia wote na anayewasaidia watu, bado na wewe atakusaidia. Simama katika mstari, Bwana awe Ebeneza wa hakika kwako. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na hayo, wewe ambaye bado Bwana hajakutokezea, unachotakiwa kufanya ni kusubiri. Bwana Yesu asifiwe. Waswahili wanasema subira inavuta heri. Subiri. Kinachotuponza ni haraka, wapendwa. Tuna haraka, unatamani utajiri wa haraka, unatamani baraka za haraka, unatamani kila kitu cha haraka haraka. Yaani ingekuwa leo wewe ndio uwe ndio Mo wa Morogoro. Haleluya. Ieleweke kwamba vyote tunavyo vinapita, tunayatazamia yaliyo juu. Bwana Yesu asifiwe. Yatakuja, subiri. Wanaimbaga bado usiondoke, subiri. Sasa kama umeondoka leo, ni pia kuna mafuta ya upako kama nilivyokuwa nafundisha somo la safari ya Biblia asubuhi, kwa mafundisho yale ametoa mifano mingi tu, mwalimu alikuwa anafundisha akasema utakuta kwamba kuna manabii wengi wamejitokeza, watu wanatoka wanachukua vitambaa wanapeleka hivi. Roho Mtakatifu yuko kwenye vitambaa? Hapana. Wanachukua chumvi wanafuatisha. Haijalishi ni mambo gani yanayopita, subiri. Hebu mwambie jirani yako subiri. Mwambie hajakusikia naone kweli imemkolea, mwambie subiri. Subiri. Subiri utauona wokovu wa Bwana. Hajalala bado, hajasinzia na hata lala yeye akulindaye. Haleluya. Mungu wangu hajawahi kuniacha, hajawahi kusinzia. Sijui kwako, lakini kwa jinsi ambavyo unamweka, unamwaminia huyo Mungu wako. Watoto wanapocheza wanafika mahali anapigwa, ameona, subiri, naenda kusemea kwa mama, babangu akirudi na kusemea kwa baba. Sasa ukija kuna hata baba mwenyewe wakati mwingine lakini bado tu anaona mimi nakusemea kwa baba, yani tayari ana ile imani ya nguvu ya baba yake kwamba baba ndio kila kitu. Sasa sisi baba yetu aliye mbinguni, ukubwa huo bado tumempa au tunapambana wenyewe? Yupo Roho Mtakatifu, lakini wakati mwingine tunafika mahali tunamsaidia Roho Mtakatifu. Usimsaidie, jiweke sehemu sahihi akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Eti Biblia inasema jisaidie nitakusaidia. Amekudanganya nani? Biblia haijipingi, neno la Mungu halijipingi. Bado Bwana atakuwa Ebeneza kwako endapo utampa heshima yake, utasimama naye kwa uaminifu, kwa ukamilifu wote ukimtarajia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unapofika mahali unahitaji kufanya jambo, lakini unaona hebu ngoja kwani lakini sifanye hiki na kile. Unapojenga mazoea ya kumshirikisha Mungu, mimi huwa ninaomba hata nikiwa njiani, hata nikiwa ninapika ninaomba. Wakati mwingine unaweza kaja ukasukuma msukumo wa kuomba. Kitunguu kiko jikoni jamani. Halafu hapa nawahi mimi nawahi kurudi, nataka nipike chakula nimtengenezee. Sasa nafanya nini? Nahitajika kuomba, nitazima. Omba, unanena, unaweza kujikuta unanena ile hali inakuja inapotea. Ni kwa nini? Roho yuko kazini, lakini umejiandaje? Umejiwekaje katika njia hizo? Umejiwekaje katika mazingira yako kwamba Bwana aweze kukutumia nawe uweze kushinda, kuona ya kwamba Bwana ni Ebeneza kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna pande mbili. Kuna upande mmoja ambapo unahitajika wewe na mimi tutekeleze wajibu wetu. Kuna upande wa Mungu atekeleze. Sasa anapoandaa, anapomtumia Samueli wa leo hapa Sabasaba ambaye tunaye ni mchungaji wetu, akaandaa chakula kizuri akaleta, sisi ambao ni wana wa Israeli hatupo. Jamani, tutapona? Hebu tufike mahali tubadilike. Tunahitaji Bwana atusaidie na sisi hebu tufike tujiweke katika mstari wa kupokea. Wakati tunakwenda kanisani Sunday school nilipokuwa mdogo, bibi yangu alikuwa anasema, unajua malaika wa Bwana alipokuwa anakuja kutibua maji kule, unatakiwa uwe wa kwanza. Huwa ninapenda nikifungua mlango niwepo mimi wa kwanza. Ibada ikianza, kila kinachofanyika kifanyike nikiwepo. Sasa ni nini unachotakiwa kukifanya? Ninavyokutia moyo mchana wa leo ni kwamba ufike mahali udhamirie kubadilika. Amina. Mimi nadhamiria kubadilika, sijui ndugu yangu. Kweli.
Yamepita mengi, kuna haya na haya, lakini tumejipangaje kwa mwaka huu? Bwana amekuwa Ebeneza kwetu, Bwana ametusaidia, Bwana ametushindia, ametuvusha katika kila jambo. Tunampa nini? Tumwambie asante. Asante hiyo iendane na vitendo. Jamani, amina. Wanawake, haleluya! Wakina baba, haleluya! Amen. Bado Bwana ni Ebeneza kwako, atakusaidia. Jitathmini njia zako, mahali ulipo, uko kwenye njia nzuri, uko kwenye mstari sahihi? Kama nilivyosema, zile traffic lights zinazokwenda, uko kwenye njia truck inayokwenda au wewe uko inayorudi, alafu unagongwa tu na wenzako wanakugonga tu, unafika mahali unakwazika tu. Sasa jamani, hili kanisa leo nakwazika kila leo. Hapana, umekaa nje ya mstari mpendwa, rudi kwenye mstari. Amina. Na wewe ambaye umekaa kanisani, kaa mahali ambapo kweli Bwana ameridhia. Tusifike mahali tukawa Wakristo wale ambao ni nungunungu. Akikaa tu mwenzako akikugusa cha tayari ameumia, ameumia. Wewe naye unayeumia, ina maana ukiona kwamba unapokaa mahali hukubaliki, basi hebu msihi Bwana atengeneze. Usipambane wewe kama wewe. Amina. Maneno yanaumiza. Bwana Yesu asifiwe. Na yanabomoa, hayajengi. Lakini tukijikita katika kumwomba Mungu, tukijitambua, tukasimama katika nafasi zetu, kwa nini Bwana asituonekanie? Kwa nini Bwana asitubadilishe? Kwa nini Bwana asituinue? Kwa nini Bwana asituvushe? Bwana Yesu asifiwe. Sijui naongea na mtu, lakini Roho Mtakatifu yuko kazini akisema na moyo wa kila mmoja kwamba kwa mwaka huu amekuwa Ebeneza kwetu. Sasa hebu tuingie kwenye kipengele kimoja kwamba, na kabla hapo niseme tu kwamba usijione umeachwa, bado Bwana hajalala. Yamkini wewe mwenyewe katika njia zako, katika majukumu uliyokuwa nayo, umejikwaa, umekwazwa, umeumia, rudi, bado Bwana yuko pale pale kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi mikakati uliyopanga mwaka uliopita haijakamilika, bado Bwana yupo. Haijalishi biashara zimeendaje, bado Bwana yupo. Haijalishi umeumwa kiasi gani mpaka ukaona sasa natamani kufa. Hapana mpendwa, kazi ya Mungu bado inatusubiri. Bado Bwana ni Ebeneza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, hebu tuseme kitu kimoja kwamba tumesema Bwana ni Ebeneza. Lazima tumshukuru katika yale aliyotutendea. Na wale ambao Bwana bado hajakutokelezea, hujaona mpaka ile uone kweli Bwana ametenda kitu cha tofauti, hapa ndio nitamwita ni Ebeneza. Bado Bwana Yesu hajabadilika. Yuko siku ya leo, yuko mchana wa leo kukuhudumia na kukubadilisha. Ni utayari wako. Bwana Yesu asifiwe. Ni nia yako, ni shauku yako. Unapofika mahali una kiu, jamani, siku hizi wanakunywa Pepsi, unasikia joto fulani, unatamani soda ya Pepsi. Huwa tunakunywaje? Tunafanya hivi, alafu natulia wakati una kiu. Yaani mwaga mtu akisugua pap, anafanya hivi, si ndio eh? Tamani. Jamani, amina. Hebu tamani, yani umpate Kristo kwa upya. Haleluya. Tamani ufanye huduma kwa upya. Tamani ubadilishwe. Tamani kila kitu, yani uwe na utayari huo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama hujadhamiria, huna utayari huo, hata kama Bwana atajitokeza bado utakuwa tu. Kwa nini? Shetani bado naye yuko kazini. Anajua kwamba kuna mtu anataka atoke katika kizingiti hiki nilichomwekea, anatafuta njia nyingine. Wewe una njia gani unayojiwekea? Wewe una kitu gani ambacho nacho umejipangia kwamba hapa Bwana anisaidie? Hebu tuweke mipango yetu kwa Mungu ili aendelee kuwa Ebeneza katika maisha yetu. Baada ya kusema, hebu niulize swali hili, utajiuliza lakini utakwenda nalo. Hebu andika, yanipasa nifanye nini? Andika hilo, yanipasa nifanye nini? Haleluya. Jamani, haleluya. Tupo? Inanipasa nifanye nini? Nini inakupasa ufanye? Bwana amekuwa Ebeneza kwako, Bwana umemshukuru, bado ataendelea kuwa na wewe, lakini kuna kitu unachopaswa kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na kumshukuru Mungu, unapaswa utambue wajibu wako. Tambua wajibu wako. Haleluya. Tambua wajibu wako kama Mkristo. Yamkini hujijui tu, upo tu hujui wajibu wako ni nini, unajua tu ni kuhubiri, ni kufanya, yani hata kuhubiri kwenyewe hakupo. Ilikuwa zamani unapofika mahali yani una shauku, ukikaa na mtu lazima umwambie habari za Yesu. Hiyo hali ipo? Inakupasa Nini? Lazima tutoke sehemu tuliopo twende sehemu nyingine. Unapotamani Bwana akuinue, Bwana akubadilishe, Bwana akushindie, lazima nawe uwe tayari. Unapoinuliwa twende. Yule ombaomba aliyekuwa katika mlango wa hekalu aliambiwaje wakati akaomba sadaka wale? Petro aliwaambiaje? Hatuna cha kukupa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, inuka mwenyewe uende. Sasa hebu tuangalie kwamba utayari huo upo. Unaambiwa inuka, bado umekaa. Inuka mwanamke, bado umekaa. Saba saba jamani, inukeni, bado umekaa. Hivi tutafika kweli? Huo pia kuna wajibu kwa ulimwengu, kwa watu ambao hawajaokoka, lazima tuambie habari za Yesu. Kuna wajibu wetu katika familia. Hilo siongelei kwa wanawake tu. Leo ninazungumza na kanisa la Sabasaba, ikiwa ni siku ya wanawake, kwamba uko wajibu wetu kwa Mkristo, kama Mkristo, wajibu kwa Mungu wetu, wajibu kwa familia zetu, wajibu kwa Wakristo wenzetu, pia upo wajibu kwa kanisa. Haleluya! Sasa hayo yote sitayapitia. Hebu tuangalie machache tu. Tunatakiwa tuwajibike kwa Mungu wetu. Kwa Mungu wetu kwa namna gani? Katika ibada. Fungua Biblia yako Yohana 4 mstari wa 23 na 24. Yanipasa nifanye nini? Hebu ondoka na neno hili kwamba Bwana amekusaidia. Sasa yakupasa ufanye nini? Yohana sura ya 4 mstari wa 23 na 24 inasema, lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo wamwabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba atawatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Haleluya! Una wajibu wa kumwabudu Mungu, una wajibu wa kufanya ibada kama Mkristo, kwa sababu Bwana amekuridhia, amekuwa Ebeneza kwako. Fanya ibada. Ndani ya ibada hiyo utamshukuru Mungu, ndani ya ibada hiyo utamtolea Mungu, ndani ya ibada hiyo utamwambia Bwana Yesu asante, naye ataona kweli kwamba umeridhia ile neema aliyokupa. Wakati huo huo, hebu tuangalie pia kwamba tunatakiwa kuwajibika kwa Mungu kwa namna gani? Lazima tuwe watii kwa neno la Mungu. Tuwe watii kwa neno la Mungu. Yohana hiyo hiyo sura ya 14 tutasoma mstari wa 21 na 24. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Yuda Iskariote akamwambia Bwana, imekuwaje ya kwamba wataka kujidhihirisha kwetu wala si kwa ulimwengu? Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Mtu asiyenipenda naye hayashiki maneno yangu, nalo neno mnalolisikia silo langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tuna wajibu wa kutii neno la Mungu. Tuna wajibu wa kufanya ibada. Ni mara ngapi tunahudhuria ibada? Vikwazo vipo. Ni mara ngapi tunakuwa na mambo mengi na majukumu mengi? Lakini jitathmini kwamba ibada zako unafanya mara ngapi? Unaenda mara ngapi? Jitie moyo mtu wa Mungu, dhamiria kubadilika kwa mwaka huu. Kama ambavyo Bwana amekuebeneza kwako, amekupa nafasi na kibali cha kuvuka mwaka, hebu mwambie Bwana, sasa ninaanza upya. Hata kama utakuja wanafunga ibada, ingia tu malangoni pale, yale maombi ya mwisho yatakuwa baraka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yamekuwa mengi, changamoto zimekuwa nyingi, majukumu yamekuwa mengi kwenye chama, kweli tumeshindwa, lakini Bwana atusaidie na anisaidie, atupe neema ya kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Naamini kabisa kwamba Bwana anatupenda upeo, anatupenda kwa namna ya tofauti. Ndio maana ameridhia tuwe hai mpaka leo, ameridhia kushiriki sikukuu ya mwaka huu, ameridhia kutupa ujumbe huu. Ni kwa nini? Analo kusudi kwa ajili yetu. Naamini kwamba hata majukumu tulionayo, malengo tulionayo, bado Bwana atayathibitisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa kumpenda Mungu. Utampendaje? Shiriki katika ibada. Pia tunatakiwa utumishi wetu, tunahitajika kuwajibika katika utumishi wetu kwake kwa kufanya kazi ya Mungu. Warumi 12:16.
Warumi 12:16 inasema, mpatane nia zenu ninyi kwa ninyi, msinie yaliyo makuu, lakini mkubali kushughulishwa na mambo manyonge, msiwe watu wa kujivunia akili. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mambo ya kanisani yanaonekana manyonge, ibada inaonekana nyonge. Leo si wanawake tu, leo si ni siezi tu, leo si ni ibada tu ya Jumatano ya Sunday school tu. Yaani tunaona ni vitu vinyonge vinyonge. Katika hivyo iko siri. Haleluya. Iko siri ya kufanikiwa, iko siri ya kuinuliwa, iko siri ya kupiga hatua. Lakini tumekaa wapi? Tuko kwenye mstari au tumeshatoka? Bado tunamtamani Bwana au ile shauku imepotea? Bwana alivyokuwa Ebeneza kwetu, tubadilike. Jamani, amina. Wangapi wanasema tutabadilika na mimi? Piga kigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya. Lazima tudhamirie kubadilika ili Bwana pia atutoe sehemu moja kwenda nyingine. Vile vile tunapaswa kuwajibika kanisani. Na tukirudi pale katika utumishi wetu kwa kazi ya Mungu, Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 5. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 5 unasema, vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee, naam ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na kusaidiwa huko, nini yanipasa nifanye nini? Hebu chukua ujumbe huu kwamba yakupasa ufanye nini. Kumbe unapaswa kunyenyekea. Ni kwa namna gani utanyenyekeaje? Sio ile ya kwenda hivi tunanyenyekea. Hapana, neno la Mungu tunalinyenyekea kwa namna gani? Huduma zake tunazifanya kwa namna gani? Petro amesema kwamba vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee, naam ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Ipo neema ya watu wanaonyenyekea mbele za Mungu. Ipo neema kwa watu wanyenyekevu. Ipo neema kwa watu wanaojaliana. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile kama nilivyosema ya kwamba tunapaswa kuwajibika kanisani, tumeangalia wajibu wetu kwa Mungu ni ibada, kutii neno, utumishi wetu katika kazi ya Mungu. Sasa tunapoangalia wajibu wetu unaotupasa kwa habari ya kanisa kama kanisa, jamani, amina. Mungu ni Mungu na atabaki kuwa Mungu. Liko kanisa lake pia ambalo linao watakatifu kama anavyozungumza katika Zaburi, watakatifu walioko duniani ndio nipendezwao nao. Upo wajibu wetu wa kufanya, wa kutekeleza tukiwepo kanisani. Tunapaswa kulipenda na kuhudhuria, kulipenda kanisa letu, lakini pia kuhudhuria. Fungua Matendo ya Mitume sura ya 2. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 41 na 42. Nitasimamia zaidi ya 42, lakini ngoja tuanzie pale. Nao walipopokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Bwana Yesu asifiwe. Wajibu wetu kwa kanisa ni kulipenda na kuhudhuria pia. Hawa watu walikuwa wanafanyaje? Ni kwamba walikuwa wakidumu katika fundisho la mitume. Tunapaswa kudumu katika mafundisho. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tumeimba Bwana ni Ebeneza kwetu. Sasa inatupasa tufanye nini? Amekuwa Ebeneza kwetu, ametusaidia, ametushindia. Tufanye nini? Roho Mtakatifu atakufundisha na mengine ya kufanya, lakini asubuhi, mchana wa leo ameniagiza kukuambia ujumbe huu kwamba ya kupasa ufanye nini? Kumwabudu Mungu, kudumu katika neno, kulipenda kanisa lake na kuhudhuria ibada, kwa sababu iko katika neno la Mungu. Hawa watu walikuwa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika.
Ushirika ni muunganiko. Jamani, amina. Mtanisaidia. Ushirika ni kitu cha pamoja, sio cha peke yako, ni cha pamoja. Zamani kulikuwa na maduka ya ushirika, vyama vya ushirika, vitu kama hivyo. Lakini anaposema kwamba walikuwa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika, ushirika huo utaupata wapi kama uko nyumbani, kama huna chochote? Yani hata Bwana akiangalia leo, kweli mtu ameamua tu kukaa kuto kushiriki ibada, ameamua kukaa kuto kwenda kwenye chama, ameamua kukaa kuto kwenda kwenye ibada, ameamua yani hata akiangalia hizo sababu ambazo zipo, ni kutie moyo mtu wa Mungu mchana wa leo. Iko siri katika kumtumikia Mungu, iko siri katika kumtafuta Mungu, iko siri katika kukaa nyumbani mwa Mungu, kwa sababu unapokuwa wakati mwingine umechoka, unaamka kweli unashindwa. Kuna Jumapili moja tulikuja tumechelewa kweli, niliamka, kila nikiamka siwezi, nilikuwa na udhaifu. Tulifika saa 6 hapa ibadani, lakini sema nitakwenda. Nilipotoka hapa nilikuwa mzima. Kwa nini? Ipo siri katika ushirika, ipo siri katika nguvu ya neno, ipo siri nyumbani mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba unapoingia, unaposhirikiana, unaposikia neno, lazima utainuliwa kutolewa sehemu moja kwenda nyingine. Sasa utayari wako uko wapi? Inakupasa ufanye nini? Jamani, amina. Bwana atusaidie. Ni vizuri tunapokuwa kwenye sherehe, watu wanakula, wanakunywa, tunafurahia. What next? Tufike mahali tujiulize, Mungu anatutaka tufanye. Amekuwa Ebeneza kwetu, tumevuka mwaka, tufanye nini sasa? Tunatiwa moyo, tunaangalia walioshinda katika mazingira mbalimbali, katika njia mbalimbali, katika mapito mbalimbali, na bado Bwana ataendelea kutushindia. Sasa pamoja na kushindiwa, unataka ufanye nini kwa ajili ya Bwana? Umejiandaa kufanya nini kwa ajili ya Bwana? Tubadilike. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye umekuwa ukifanya kwa uaminifu na kwa moyo, Bwana aendelee kukuwezesha. Wewe au sisi ambao tumeshindwa kutekeleza wajibu wetu, Bwana aturehemu na atusaidie tudhamirie kuanza kwa upya. Bwana Yesu asifiwe. Fika mahali usimame na Bwana, kwa sababu ndiko kwenye tumaini lililo kuu. Pamoja na hayo, tunapaswa kuwajibika katika kanisa kwa kulitegemeza kwa matoleo yetu, kwa michango yetu, kwa zaka, kwa mafungu ya kumi. Hatupaswi kuchukua mafungu ya kumi tunajua kwamba ni wizi. Haipasi. Toa ile sehemu. Tulifundishwa Jumapili iliyopita kwamba ukipata shilingi 10 ukitoa moja inabaki shilingi ngapi? Kila mmoja anafahamu, sihitaji kufundisha kwa habari ya utoaji, lakini ilipo jukumu, upo wajibu unaompasa kama Mkristo kwa kanisa kulitegemeza. Kama leo WWK tunategemeza kanisa, tunamtegemeza mchungaji, tunafanya kila jambo. Hebu fanya wewe peke yako ulipo kwanza, ni kanisa tosha. Haleluya. Ukijitambua hivyo, ukatambua kwamba unao wajibu, hata ukiwa peke yako unaweza ukafanya kitu na kweli Bwana akajidhihirisha, na ikafika mahali watu wakagundua kwamba yes, ngoja natamani kwa Mungu wa yule mtu anaabudu wapi? Yuko Sabasaba, na akija atakutana na Mungu. Lakini kama hujatambua mahali ulipo, kama hujatambua wajibu wako, kama hujapatambua unapaswa kufanya nini, ni ngumu. Jamani, amina. Jamani, amina. Tufike mahali tubadilike. Bwana amekuwa Ebeneza kwetu. Tumeimba sana, tumeshangilia mno, Bwana ni Ebeneza kwetu. Mnapaswa tufanye nini sasa? Umepewa kila kitu, afya njema umepewa, uzima umepewa, kile ulichohitaji Bwana amekupa, umetoa kila kitu Bwana amekupa. Unataka nini sasa? Tunataka nini sasa? Hebu jitathmini kwamba nifanye nini sasa kwa ajili ya huyu Bwana? Nifanye nini? Hebu tudhamirie, tutoke mahali tulipo, tusogee mbele. Hata hivyo pia tukae katika mstari, tukutane na Bwana. Haleluya. Mtumishi wa Mungu anaandaa mafundisho, atakuja kuna watu na hesabu 1, 2, 3. Simhukumu mtu, lakini Roho Mtakatifu aseme nawe kwamba inakupasa ujue ni nini cha kufanya. Unao wajibu kama Mkristo, unao wajibu. Hili jengo hapa sasa hivi Yesu ataniambia kwamba unapofika mahali ukijenga hii nyumba, tukaondoa tu pale, tukafukua kidogo, tukatoa tofali moja au mbili, bado itabaki ni jengo. Utasema ile nyumba imekuwa gofu. Lazima ilirudishwe mahali pake, ndivyo nyumba isimame vizuri. Jamani, amina. Utakapojenga pale pakabomoka, hata kama pamekuja vibaka au ni wezi wakaharibu ile sehemu, kitakachotokea nini? Utatafuta mafundi kwa haraka kurudishia lile eneo ili kwamba kuweka uzuri. Sasa vivyo hivyo bado Kristo anatutaka tuendelee kuziba pale ambapo Legalega, tambua umeweka ufa. Pale ambapo nimelegalega, nimeweka ufa, na Bwana anisaidie. Bwana atusaidie tubadilike. Tumeshangilia Bwana ni Ebeneza. Unataka ufanye nini sasa? Hebu jiulize, jihoji, inanipasa nifanye nini? Bwana amekusaidia, unalipa nini? Mimi nimrudishie nini Bwana? Si ndivyo? Kwa wema na fadhili zake ni shukurani, mtunga Zaburi amesema. Lakini Sabasaba ya leo tutakalia tu kushangilia, jamani, ni sherehe nini? Umerudi mara ngapi kumwambia Bwana asante? Umefanya mangapi kwa ajili ya Bwana? Umesimama katika nafasi yako, umetimiza wajibu wako kama Mkristo, kwa kanisa, kwa Mungu, kwa familia yako. Umekaa na familia yako, umefanya ibada mara ngapi? Mmefanya maombi ya kufunga na kuomba na familia yako mara ngapi? Umeshuhudia mara ngapi? Watoto ulionao ambao ni kizazi tunachokienekea ambao tunao, umefanya nao mahuduma, umeongea nao mara ngapi? Majirani zako, rafiki zako, katika familia, kwa wajibu wako, katika wenzako unaokaa nao wa Kristo, je, unakubalika au uko unaonekana kikwazo kile ukiingia mahali mtu ananyanyuka, anaondoka? Kwa nini? Tumejisahau. Bwana atuponye, atusaidie, tutoke, tubadilike. Kwa nini mimi Mungu ameniridhia kufikia mwaka mpya? Kwa nini mimi Mungu amenihesabia haki? Kwa nini mimi? Sasa ukiona hivyo unakuwa na moyo wa shauku wa kufanya kitu. Jamani, amina. Hebu angalia, nilisikia pia hapa madhabahuni alikuwa amesema mchungaji alifundisha, akasema kuna mtu alisaidiwa. Kwa nini? Kwa sababu mzazi wake baba nani aliwekeza, alifanya kitu, yawe ya duniani, yawe ya mbingu, ya hapa, ya utukufu wa Mungu, lakini fanya kitu ili hata utakapoondoka bado neno litasimama. Haleluya. Kwa nini tunasema hayo? Kwa sababu Samueli wa kwanza 7:12b imesema hata sasa Bwana ni Ebeneza. Kweli tumeshangilia na bado tunamuita ni Ebeneza kwetu. Sasa yanipasa nifanye nini? 2019, maisha yako, familia yako, malengo yako, umejipangaje? Au bora imepita mwaka, itapita na mwingine. Si kuna kucha jamani, kama kunavyokucha. Kwani mwaka ukifikia mwaka mpya leo kuna kucha, jua linatokea magharibi kurudi mashariki? Hapana, ni vile vile. Lakini ukijitambua, ukatambua wajibu wako, nikatambua wajibu wangu, tukashikamana, hakika Bwana atatenda kitu. Jamani, amina. Jamani, amina. Shangilie Bwana Yesu kwamba bado Bwana ni Ebeneza. Timotheo wa kwanza 5 mstari wa 8. Timotheo wa kwanza 5 mstari wa 8 unasema, lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Wajibu wako na mimi kama Mkristo katika kanisa, unalijali kanisa lako, unaijali nyumba ya Mungu, unamjali mtumishi wa Mungu, unaijali nyumba yake, unaiombea. Unaokutana nao unawaangaliaje? Au unakaa mahali ulipo, bora Bwana amekuona basi ni haleluya. Bwana atuponye, atusaidie. Jamani, amina. Bwana atusaidie, Bwana atusaidie. Tunatakiwa kuwatunza. Hata ukikaa na ndugu yako, sisi ndugu katika matendo ile anayozungumza kwamba walikaa pamoja katika ushirika, wakiumega mkate kwa pamoja. Sisi umoja huo upo. Upo wajibu mwingine wa kuliombea kanisa. Waefeso 6 mstari wa 18. Waefeso 6:18 inasema, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo la kudumu na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jamani, amina. Mkikesha katika kuombea watakatifu wote.
Tuko bize watu wa Mungu, mambo ni mengi, mambo ni mengi, yametukamata kweli kweli. Lakini ukiwa peke yako unaomba, unapata nafasi. Kwa nini usije tu nyumbani mwa Mungu? Kumbe bado tunapaswa kuliombea kanisa. Unapoomba, omba, muombee na mchungaji pia, ombea viongozi wote, ombea idara zote, ombea mashemasi, ombea watoto, ombea kwa kadri. Na unapokuwa unaomba kila wakati, Roho Mtakatifu atakuonyesha ni kitu gani cha kukiombea. Tufanye nini kwa jinsi Bwana ambavyo amekuwa Ebeneza kwetu? Tulipe nini ambavyo Bwana amekuwa Ebeneza kwetu? Tunahitaji kuombeana, kutiana nguvu, kutiana moyo. Kila anayesimama anasema nakushukuru kwa sababu umeniombea, umeniombea. Ipo nguvu katika kuombeana, ipo nguvu katika kutiana moyo. Lakini sasa tumtie moyo na mchungaji anapokuwepo kanisani, anapokuja madhabahuni anaona tupo, ameandaa chakula kizuri tunapata. Unahitaji maombezi, maombi yapo. Wewe unaomba, unamwombea jirani yako. Wengine wanabaki tu niombeeni kwenye magrupu tunachati humo, hebu naomba maombi, naomba maombi. Wewe unaomba? Atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Lazima tukubali kubadilika. Lazima tukubali kusimama. Tutoke kule tulikokuwa, tubadilike. This is New Jerusalem, ni mpya. Upya huo uanzie ndani mpaka nje. Jamani, amina. Haijalishi una mazingira gani, una jambo gani unalolifanya, dhamiria kuanza kwa upya, kutimiza wajibu wako kwa Mungu, kwa familia yako, kwa waliookoka, hata kwa mataifa. Wanakusomaje? Unapopita unasomekaje? Watoto wako wanasomekaje? Umetimiza wajibu wako kama familia, watoto wako wawe mfano? Au tupo kunyoshea vidole watoto wa wengine? Tupo kuungana na vikundi vingine? Bwana atusaidie tunaposhiriki. Sisemi vikoba ni vibaya, sisemi kitu gani kibaya, miunganiko ya vyama vingi ni mizuri, lakini chumvi inaweza ikaweka ladha, ikawa tamu au ikaharibu. Bwana atuponye, atusaidie katika kusherehekea kwamba Bwana amekuwa Ebeneza kwetu. Tufanye nini sasa? Kurudisha shukrani, kumrudishia Bwana shukrani kwamba Bwana ametusaidia. Jitathmini, fikiria ni mangapi Bwana amekusaidia, ni mangapi Bwana amekuvusha. Hata leo tu asubuhi mlivyokuwa unatoka nyumbani kuja hapa, yamkini kuna kitu umekutana nacho, umefanya nini? Tunahitajika kutii uongozi wake kuanzia chini, kuanzia juu mpaka chini. Tunahitajika kutii kama wajibu wetu kwa kanisa. Soma Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 12 na 17. Naenda kumaliza ujumbe wangu. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 12 na 13. Lakini ndugu, nataka mwatambue wale wanaojitaabisha kwa ajili yenu na kuwasimamia ninyi katika Bwana na kuwaonyeni mkiwastahi sana katika upendo. Kwa ajili ya kazi zao iweni na imani na amani ninyi kwa ninyi. Mstari wa 17, ombeni bila kukoma. Haleluya. Haleluya. Naomba nirudie mistari hii. Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 12. Lakini ndugu, tunataka mwatambue wale wanaojitaabisha kwa ajili yenu na kuwasimamia ninyi katika Bwana na kuwaonyeni mkawastahi sana katika upendo kwa ajili ya kazi zao. Iweni na amani ninyi kwa ninyi. Mstari wa 17, ombeni bila kukoma. Haleluya. Kumbe tunao wajibu wa kuwaombea watumishi wa Mungu. Tunao wajibu wa kuliombea kanisa. Lakini Biblia inatuambiaje? Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 17, ombeni bila kukoma. Kupo kukata tamaa, kupo kuvunjika moyo, kupo kughafilika.
Omba bila kukoma. Omba kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Sijui ni mara ngapi umekuwa ukiomba, sijui ratiba yako ya maombi ikoje, sijui huduma yako ikoje, sijui utayari wako ukoje, lakini bado Bwana amekuwa Ebeneza kwako. Inanipasa nifanye nini? Hebu jihoji, jiulize, inanipasa nifanye nini? Mimi ni nani hata Bwana nipe nafasi? Mimi ni nani hata Mungu aniridhie? Mimi ni nani hata upate nafasi ya kuingia nyumbani mwa Bwana? Jihoji. Wewe ni nani? Bwana amekupa watoto wote, amekupa kazi, amekupa kila jambo. Tunafanya nini kwa ajili ya Bwana? Simama pale ulipo. Simama kwa miguu yako. Robo zinda na bakoria mashaka na burika. Rika na mazinda na bakoria masia. Haleluya. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, ongea na Bwana mchana wa leo. Mwambie Kristo, nimesikia neno lako, umekuwa Ebeneza kwangu. Nifanye nini sasa kwa ajili yako? Nahitaji kubadilika, nahitaji kubadilika, nitoke pale nilipokuwa, nipige hatua mbele. Nimekuwa mvivu wa ibada, nimekuwa mvivu kwenye chama, nimekuwa siombei watakatifu wa Bwana, nimekuwa simwombei mchungaji, nimekuwa sijitoi. Hayo yote Bwana anaweza akafanya, lakini ni nani wa kuabudiwa? Ni nani aweze kufanya jambo? Ni nani aweze kubadilisha maisha yetu? Tuko tayari? Lazima uonyeshe utayari wako, lazima ufike mahali useme niko hapa Bwana, sema nami. Samueli alipokuwa akiitwa wakati amelala, alikuwa anaamka, anaenda anamwambia, nipo hapa baba, unasemaje? Sijakuita, rudi ukalale. Anarudi tena, anaitwa Samueli, Samueli, anarudi tena, sija mpaka akagundua, akamwambia sema nipo hapa Bwana, sema nami. Kwa hiyo bado Bwana anaendelea kuita, bado Bwana anaendelea kuita, anahitaji utayari wako, anahitaji utayari wako, useme niko hapa Bwana, ili akuvushe kwenda kwenye nafasi nyingine. Yes, haleluya. Hakuna kurudi nyuma, hakuna kukata tamaa. Bado Bwana yuko kazini, bado Bwana ni Ebeneza, bado Kristo anakwenda kukubadilisha kwa upya. Haleluya. Bado Bwana yupo kwa ajili ya kanisa la Sabasaba, yupo kwa ajili ya wanawake, yupo kwa ajili ya wanaume, yupo kwa ajili ya kanisa lake. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mpaza sauti yako kwa Mungu, mwambie Bwana, ni wapi ambapo umefika mahali umeshindwa kutimiliza wajibu? Tunakaa tunashangilia, Bwana ni Ebeneza. Hana alirudisha mtoto madhabahuni kusema asante. Tumesema asante, tumemwambia Mungu asante kwa jambo gani? Lakini bado Bwana amekuwa ni Ebeneza kwetu. Arisana ya makora musika. Yes, Bwana ninakubariki, Bwana ninakuinua. Pokea sifa Jehova, Mungu uliye mkuu, hakuna kama wewe Jehova. Asante kwa kuwa Bwana umesema na kusanyiko hili. Asante kwa kuwa Mungu unao makusudi na kanisa lako. Umekuwa Ebeneza kwetu Bwana, endelea kutuvusha. Umekuwa Ebeneza kwetu Bwana, endelea kusema na kanisa lako, endelea kutubadilisha Bwana, tukue kiwango kimoja hadi kingine. Hujawahi kushindwa Jehova, hujawahi kushindwa Mungu wangu. Ninakuamini ya kwamba unakwenda kutufanya upya, tunakwenda kuanza kwa upya Bwana. Tunaomba rehema kutoka kwako, tusaidie Bwana. Tumekukosa katika mengi, hatujatimiza wajibu wetu kama Wakristo, hatujatimiza wajibu wetu kama Wakristo, kuliombea kanisa, kuwaombea watakatifu wa Mungu, kuombea familia zetu, kutenda kazi yako kwa uaminifu. Bwana, tunahitaji rehema zako. Rika la
Hallelujah.